Shija na mtazamaji wa TBC1 katika habari za uchumi na biashara. Leo tunaanza kwa kuangalia kamati ya bunge ya hesabu za serikali ilivyotembelea shirika la nyumba la taifa NHC na kuridhishwa na miradi inayoendeshwa na shirika hilo. Kamati ya bunge ya hesabu za serikali imeridhishwa na utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa nyumba za shirika la nyumba la taifa NHC inayotoa hifadhi kwa wananchi, biashara na kulipa kodi kwa serikali. Akizungumza wakati walipokuwa kwenye ziara ya kutembelea miradi ya nyumba za makazi na biashara za jiji la Dar es Salaam, mwenyekiti wa kamati hiyo Dr. Haji Mponda amesema shirika limepata faida ya shilingi bilioni 31.5 mwaka jana na wamelipa kodi kwa serikali. Hata hivyo, Dr. Mponda amesema wameiagiza bodi ya shirika hilo kuishauri serikali kutengeneza sera mpya ya nyumba inayoendana na ukuaji wa sekta hiyo pamoja na kupunguza bei za nyumba.
Mizania ya hesabu ya shirika lao ambayo imetupa picha mwelekeo wa shirika linakwendaje. Kwa labda niseme tu mwelekeo wa shirika linaenda vizuri sana, na kwa miaka tuanzie 2010 toka wameanza management mpya, shirika limekuwa limeenda vizuri kwa faida, kwamba bado nyumba zile za bei ya chini au wanasema affordable houses ni bado kwa Watanzania ziko juu, kwa sababu wanajenga kwa gharama wastani wa shilingi milioni 30. Kwa hiyo kwa Mtanzania wa kawaida wa kipato cha kati na kipato cha chini bado ni mzigo mkubwa.